SHOWN hapo hivi to tell you all about what we have been going through kuanzia tujaonana from last week. Ni Saturday, Sunday sijakuwa around. Nimekuwa still on the mission ya the lady mwenye sister yake na bwana yake walikuwa wana try hard to take the properties. But I'm very happy and I'm very glad that God has shown us the way na God ametusaidia kwa that problem. From that Friday day, the Friday in the morning when tulikuwa tunaanza, something big will happen. Na I'm so happy for what happened on that day. Na nashukuru Mungu kwa hiyo. But before niwaambie ni elaborate kila kitu kwanza, I would like you guys msubscribe, mshare, mlike hii channel DCI SHOWN, because hii channel ni ya kutusaidia, ya kuwasaidia pia what we are going through. We are going up and down in these missions to see what God anaweza tufanyia. But kwa saa hii I'm very very much happy na kwa what God amedo. Na what God ametufanyia, it's a very big miracle. What we can say, we say it's a big favor from God. It's a big miracle that God amefanya kwa the mission yenye tumekuwa tukifuatana nayo hiyo wiki mbili. Na nasema nashukuru Mungu sana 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 sana. Na kwa hii kwa saa hii kwanza before tuendelee, tunasema tunaambia Mungu shukrani kwa what umetufanyia na what umezidi kututendea. Kwanza let's give God his glory, tumpe sifa na utukufu. Acha kwanza tuombe. Mungu Baba, nasema ni asante kwa siku ya leo, kupa shukurani na utukufu kwa sababu wewe ni mweza wa kila kitu, kwa sababu wewe ndio umetufikisha mahali hapa, wewe ndio unazidi kututendea wema, wewe ndio unazidi kutuongoza kwa kila njia yenye tunafanya. Mungu, kama si wewe tungekuwa mahali hii, hakuna kitu tungeweza kufanya, kwa sababu wewe ndio mweza wa yote. Wewe ndio umetulinda, wewe ndio umetuweka kwa hii kazi, wewe ndio unatuonyesha kila njia yenye tunapitia, wewe ndio unatufunika na mabawa yako kila mahali. Mungu, hata hawa wenye wanazidi kututazama, Mungu zidi kuwazingira na shield yako, wapatie favor kwa kila kitu wanafanya, walinde, wazidi kuwa watu wa nguvu, wazidi kuwapatia nguvu kila siku, Mungu Baba. Kwa hayo Mungu naomba na kukuamini, amen. Sasa what I was telling you is a very nice story. What really happened on that day nikikuwa na huyo madam. Sasa that day tukikuwa na yeye hiyo Friday, something good really happened. Na what happened is that nilimwambia tu we asijali, let's keep praying because she's a prayerful woman. Mwambia tu let's keep praying, let's see what God atatufanyia. Na the woman aliomba akaomba that Friday, akaniambia kuna mahali yeye huenda church kesha, akatoka akaenda church kesha. Na when alienda church kesha, something big ili happen that night. Alinipigia simu usiku, tafadhali kuja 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 kuja. Na because mimi sikutaka kusisitiza hata kidogo, nilitoka nikijua ni something bad ina happen, but niliamka nikakimbia mpaka pale yako. And do you know what happened? Do you know what happened that day? Hata nyinyi hamtaamini. When we were on that kesha, na kwanza tulikuwa tumeambiana na yeye that Friday to fast, tufunge, tusikule, Tufunge tuombe pamoja. Mimi na yeye tukiachana naye tukaomba, tukaomba hiyo day yote tuliachana na huyo sister yake na huyo bwana wake, tukaomba tukaomba. Usiku venye mimi nikaenda, yeye aliamua anaenda kesha. When alienda kesha, something big will happen that night. I remember the man of God hiyo siku alikuwa anasema kitu yako yenye imeibiwa, Mali yako yenye watu wanakuibia, wale wamekuroga, wale wamekuwekea mauzuizi, zote zimevunjika wakati huu. Do you know what happened? Mguu yake venye ilikuwa inauma, hata hakuamini, alisimama akaanza kurukaruka, akasema oh, Mungu asante kwa hii. Alianza kurukaruka, hata mimi sikuamini. Alisimama akarukaruka akasema oh, Mungu asante kwa mguu, Mungu asante mashida. Saa hiyo saa hiyo tu venye mguu ina akasimama kurukaruka, sijui nini ili happen. Oh, nasikia tu anaanza kuongea tu sijui vitu fulani akisema Mungu shukurani, Mungu shukurani. Do you know that night? Sister yake alimpigia simu akisema oh, anakufa, anakufa, anakufa. Sister yake amelia huko, anakufa, anakufa, anakufa. We had to toke church, tukakimbia mpaka kwa nyumba. Kufika kwa nyumba, huyu bwana yake amelala chini, aongei. Asemi anything.
But amelala chini. Kumbe sister yake alikuwa amechukua uchawi amewekea bwana yake pale walikuwa wanakaa. So sister yake akisema anakufa, kulikuwa na nyungu ingine ya black ilipasuka kwa nyumba. Sasa ile pale alikuwa ameweka bwana yake, sasa bwana yake sasa ile kitu zinamtoka, ni povu tu inatoka kwa mdomo, inatoka tu kwa mdomo na ongei. Do you know sister yake alimwambia that pole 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 pole, ni mama yangu alikuwa ameniambia nikuwekee hizi vitu ndio tuchukue ile mali yote, ni convince bwanako akili tuchukue mali yote. Ilikuwa nikishachukua mali bwanako akuache, tumalize mpaka bwana yako. Bwanako akufe ndio wewe sasa ubaki uko tu hivyo yatima kabisa, uzidi kuteseka. Do you know mali yote, hata zile ma title deed, hiyo ghorofa walikuwa nayo, vitu zote, hata nyumba, hata bwana, yote Mungu alirejeshea mama. Ilikuwa after Friday, hii Saturday, jana Sunday. Tulikuwa pale. Na kila kitu yenye ilikuwa imechukuliwa walimletea hivi, wakipiga magoti, wakisema Mungu wenye unaomba ni Mungu wa ukweli. Mungu mwenye unaomba ni Mungu wa uzima. Mungu mwenye unaomba ni Mungu wa watetezi wote. Do you know alirudishiwa kila kitu. Kila kitu yake yenye alikuwa anaambia Mungu nataka, yenye imechukuliwa, venye tulikuwa tumeambiwa pale, kitu yako yenye imechukuliwa, kitu yako yenye watu wamechukua wanakuregeshea, kitu yenye watu wamekuibia wanakuregeshea, mali yako yenye watu wameficha unaregesha. Yani yeye aliregeshewa yote on jana vile tulikuwa tunachana na yeye. Hata natamani ya wish ningekuwa na kamera but sikukuwa naye, alikuwa ameenda mahali fulani. Yote aliregeshewa pale na pale. Na mimi nikasema, ai, kama Mungu umetenda, Mungu pia naomba hata wale watatutazama nikipatiana hii story watendee. Kwa sababu Mungu wewe ndio ulitendea huyo mwanamke. Sahii mwanamke amekaa na furaha. Sahii mwanamke bwanake wako naye na furaha. Sister yake pale analia tu. Anaomba hadi jana tumechana naye kama tumemuombea, akasema yeye anafuata njia ya Mungu. Shida ya mama yake hataki tena, yeye hataki kuteseka maisha yake tena. Kitu ameona hataki. Kwa sababu ilikuwa imemfunga vibaya sana. Na mimi ninashukuru Mungu sana kwa hiyo. Sasa kwa wakati wa leo nikasema kwa sababu Mungu alitendea huyu mwanamke, hata nyinyi Mungu awatendee. Hata nyinyi Mungu awatendee. Pale we uko unajua vitu zako zimefungwa. Pale we uko unajua mali yako imefungwa. Pale we uko unajua kuna watu wameweka kizuizi kwa familia yako. Pale we uko unajua vitu zako zimefungwa. Pale we uko unajua kuna shamba yako mnang'ang'aniana na mtu. Pale we uko gari yako yenye watu wanang'ang'ana wachukue. Pale we uko vitu zako haziendi vile unataka. Wakati huu ninasema nashukisha baraka wa Mungu, uwezo wa Mungu, yote hizo vitu zote ziweze kuvunjwa venye zimevunjwa za ule mwanamke. Zote ziweze kukurudia. Zote ziweze kukufikia. Zote hao watu wanajaribu kukuroga wasiweze kukuroga hata siku hata moja. Kwa leo ndio ninasema Mungu afungulie njia ya vitu zako. Mungu, vitu zote zenye shetani amefunga kwa maisha yako zote ziweze kufunguliwa. Ile mlango anafunga, Mungu afungue mpaka madirisha, avunje hiyo kuta yote, vitu zako zenye ulikuwa unatarajia zipatikane, zipatikane wakati wa leo. Na mimi ninaomba wakati huu Mungu, hawa wenye wananitazama, najua kuna wale wanapitia mashida mingi, hata kama yuko hapa wako mahali huko mbali, Mungu uko pale wako wenye vitu zao zimefungwa, zifungue leo. Ninaomba kwa ile uwezo umenipatia kama DCI Shon, naomba wakati huu, ulisema tukiomba unafanya. Wakati huu ninawaombea, ninafungua milango zao. Mungu fungua milango zao. Mungu zifungue zote pale wako wakati huu, hata mlango yao moja isiweze kufungwa. Kama huyu mwanamke, vinye huyu mwanamke njia yake ilifunguliwa, ndio hata hawa njia zao zifunguliwe. Kwa sababu wewe ndio muweza wa yote. Mimi ninajua Mungu atawafungulia njia zenyu. Si hata ashafungua njia zenyu zote. Kwa kila kitu yenye ilikuwa imefungwa, Mungu amefungua wakati huu. Venye amefungulia ule mwanamke. Wewe yako imefunguliwa. Kwa saa hii ninataka kila mtu mbele yako aseme tu favor ikusurround, favor iweze kukuzunguka, favor iwe na wewe. Kwa sababu hauwezi jua njia gani yenye Mungu anaenda kukufungulia naye. Na wakati huu Mungu anakufungulia njia yako.
Kwa wale wote walikuwa wamefunga njia zako, Mungu anazifungua. Wewe usikuwe na uoga yoyote, wewe usikuwe na shida yoyote, wewe piga tu magoti na useme tu jambo moja: Mungu ni shield na your favor. Shield me with your favor. May your favor follow me everywhere I go. May your favor be with me everywhere I go. May your favor surround me. Shield me with your angels. Na hiyo ndio kitu mimi nawaambia. Hiyo ndio kitu mwanamke aliomba. Mimi nakuambia, hiyo tu ndio alikuwa anaomba kila siku nilikuwa naye venye alikuwa muombaji. Mungu amshield tu na favor. Mungu amshield tu na his wing. Mungu amzidi tu kumshield tu, anything isimfanyikie. Na unaona only for 2 weeks vitu zake zote zilifunguliwa. Sasa sembuse wewe, na wewe unaomba Mungu, yako pia inafunguliwa wakati huu. Yako inaenda kukuja zaidi na zaidi. Na mimi nakuambia leo, kama uko hapo na unataka favor ya Mungu ikufanyikie, wewe piga tu magoti na uambie Mungu, let your favor surround me. Let your favor be with me. Let your favor be with my family, my kids, my husband, my properties. Let my favor be with you in everything yangu. Na hiyo ndio itafungua. Mimi kitu nitawawacha nayo kwa sababu leo sina masaa mengi. Nilikuwa tu niwaambie hii. Wewe kaa na kitabu yenye mtashika leo. Nataka mkae mkiomba kitabu ya Psalms. Psalms 1 yote mpaka mwisho. Hiyo ni kitabu ya favor na protection ya Mungu. Kwa hiyo tu ndo nawaacha nao kwa leo. Mbarikiwe. Na mimi nataka kutoka hata hapa saa hii, kuna mahali ingine naenda, kwa sababu huyu mama Mungu ashamfanyia mambo yake. Hii nakumbuka hii oil Mungu alinipea ile wakati, na Biblia niko nayo. Hizi mbili ndio silaha, na ile silaha yangu ingine iko hapa. Hizi na haziwezi shindwa. Kitu yote inakuja, anointing oil. Kitu yote inaleta ni mambo mingi, wekelea Biblia na yote yanashindwa katika jina la Yesu. Sasa nataka cameraman wangu tuende naye hivi polepole, kuna mahali tunaenda hapa, alafu tutarudi mahali hii na nitawaambia venye Mungu anazidi kufanya maneno yake. Twende. Niwaambia tu, msiwache kunini hiyo. Twende, twende, twende.